Pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Neno la Bwana.
Tumshukuru.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Huniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Shangilio. Njoni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu alipowaona makutano, alipanda mlimani, na alipokwisha kuketi, wanafunzi wake walimjia. Akafumbua kinywa chake, akawafundisha akisema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, Maana ufalme wa mbinguni ni wao. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa maana ndivyo walivyowaudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Ndugu zangu, katika matukio kama haya huwa mara nyingi hatupati majibu ya kutosheleza, lakini moja tu tulishike kwamba tumekusanyika hapa kwa sababu tunaamini kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alifufuka katika wafu. Ni yeye pekee aliyeshinda kifo, ni yeye pekee aliyerejesha tena uhai baada ya kuondoka. Na hiyo imani basi inatusukuma na sisi kumsihi, kumlilia kwamba mwangalie hata ndugu yetu huyu Anesusi, umjalie akishinde kifo, ashinde mauti, ashinde uchungu wa kifo, asibaki kaburini. Vile Yesu ulivyotoka kaburini, basi na hata huyu ndugu yetu atoke huko, roho yake ipate nafasi ya kushiriki heri ya milele mbinguni. Na tunapo yatafakari hayo, tunakumbuka na sisi kifo chetu wenyewe, tunakumbuka na sisi safari yetu wenyewe ambayo tunaiendea kutoka hapa duniani kwenda kwenye ufalme wa Mungu, tukiongozwa na hiyo imani katika kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye ufufuo, yeye ndiye uzima. Katika Injili tumesikia akitupa muhtasari wa maisha ya safari ya kiroho. Heri wenye moyo safi, maana hao watakuja kumwona Mungu. Naona heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wanaopigania haki. Unaona. Kwa hiyo tuombe Mungu na sisi katika kushika hizo heri tuweze kumkuta Kristo ambaye yeye anajitambulisha kwenye hizo heri, anataka na sisi tumuige. Tuombe kwamba mpendwa wetu huyu Anesusi na yeye ajaliwe rehema na msamaha na neema ya kufika kwake mbinguni. Lakini pia tuombe kwa ajili ya safari hii ya hatua ndefu zaidi katika wanaosafiri, basi katika msiba huko, Mungu yeye mwenyewe akashike usukani wa chombo wanachosafiria, yeye mwenyewe akawe dereva huyo aliye Bwana wa uzima, ufufuo, akawakinge na hatari zote na ajali zote na hata roho za mauti ambazo tunatembea nazo zinatuandama, zinatufuatilia kila tunapopita, iwe tuko barabarani, iwe tu majumbani kwetu, kwenye shughuli zetu za kila siku, kila eneo adui anatufuatilia. Sasa tunahitaji daima kujikabidhi kwa Mungu. Mungu ndiye atushindie kwa kila kinachoinuka juu yetu. Tuombe hata kwa ajili ya familia hii ambayo ni takriban wiki moja tu walipata msiba mwingine. Sasa na walikuwa wanatoka kwenye msiba, basi na Yesu alikuwa miongoni mwa waliosafiri kwenda kwenye msiba ukipita. Sasa katika kurudi tena yakamkuta majanga. Sasa hii vitu vinaumiza, inatia majonzi na simanzi, lakini maadamu tunayo imani katika Kristo Yesu peke yake ambaye anaweza akatuvua vazi la huzuni, vazi la msiba, vazi la majonzi, masononeko na uchungu, basi tuendelee kumtazama yeye, tuendelee kumlilia yeye, basi alete faraja, apate kitulizo kwa wafiwa wote. Mungu atie nguvu kwa wazazi, Mungu atie faraja, kwa sababu mambo haya hayana maelezo ya kutosha. Imekuwaje? Kwa nini imekuwa hivi? Hayo yote hayana majibu. Samana tu ni kumwachia Mungu yeye aifanye kazi yake. Tusimame sasa, tupeleke maombi yetu kwa Mungu.
Mrehemu mpendwa wetu huyu Nesisius Alfred. Ndugu wapendwa, tumwendee Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alikufa kwa ajili yetu na ambaye Mungu Baba alifufua katika wafu. Tumwombee marehemu wetu Nesisius Alfred tunayemsindikiza katika safari yake ya mwisho na kumlaza kaburini.
E Baba Mungu, tunaomba umtakase na madoa yote ya dhambi na kumpokea katika ufalme wako wa mbinguni. E Bwana, uyakamilishe ndani yake uliyoyaanzisha katika ubatizo wake. E Bwana, umtuze kwa mema yote aliyowatendea wenzake katika maisha yake duniani. E Bwana, uwatulize na kuwafariji wote waliofiwa na wanaohuzunika kwa ajili ya marehemu wetu. E Bwana, utupe moyo wa kujiandaa kila wakati kwa ajili ya kukutana nawe kwa njia ya kifo. E Bwana, uwe hakimu mwenye huruma kwa marehemu wote na kuwarudishia tuzo kwa mema yao. E Bwana.
Bwana, uwape marehemu wetu raha ya milele na mwanga wa milele uangazie, wapumzike kwa amani ya kufufuka. Amen.
Msifu Yesu Kristo. Basi wale watakaokumika waweze kunyosha mikono, na pia tutakuja mbele kutoa sadaka ambapo ndugu yetu atakuwa ameshika mfuko.
Kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Sadaka tunatoa huku.
Fanyeni mabadiliko mioyoni mwenu kwa kufunga na kwa kulia na kuomboleza. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Pigeni tarumbeta huko Sayuni, waambieni watu wote ili wafunge. Nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote.
Salini ndugu, ili sadaka yangu na yenu ikubaliwe na Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana apokee sadaka mikononi mwako Kwa sifa na utukufu wa jina lake, na kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lake lote takatifu.
E Bwana, tunakutolea kwa unyenyekevu dhabihu hii tukiomba rehema yako kwa ajili ya wokovu wa mtumishi wako Anesius, na kwa kuwa hakutia shaka kwamba mwanao ndiye Mwokozi mwema, tunakusihi umjalie pia amfikie na kumwona yeye aliye hakimu mwenye huruma, anaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye wokovu wa ulimwengu, uzima wa wanadamu, ufufuo wa wafu. Kwa njia yake majeshi ya malaika husujudia adhama yako, wakifurahi daima na milele mbele ya uso wako. Tunakusihi tujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukishiriki kusema kwa shangwe.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
E Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndiyo mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu.
Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja.
E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi, askofu asaidizi Henry Mchamungu na Stefano Msomba na maklero wote.
Umkumbuke mtumishi wako Anesius Alfred uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako.
Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitia agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema:
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea,
usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, tujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa. Usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kujalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Kwa kuinamiana mpeane amani. Mwana kondoo wa Mungu
uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana-kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana-kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Tuombe. E Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunio pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki upende kumjalia ndugu yetu Anesiusi afike kwenye karamu ya milele ya Kristo anayeishi na kutawala milele na milele.
Tumsifu Yesu Kristo. Nichukue nafasi hii kuwashukuru mapadre wote, shemasi, masista, waumini wote waliofika hapo kutoka parokia ya Kibwegere, parokia ya Kilongawima, mliotoka Kimara, Temeke na mahali pote Dar es Salaam. Tunakushukuruni kwa ajili ya kutuunga mkono juu ya binamu yetu huyu Anesius ambaye sasa na tunamsafirisha kurudi nyumbani Muleba Misikiro kwa ajili ya kwenda kufanyia maziko. Tunashukuru. Ni muda mgumu sana, ni hatuna maelezo ya kutosha kuhusu jambo hili, maana muda huu hatuwezi kusema tuseme historia ya Anesius, ni historia wataisema nyumbani. Lakini kwa ufupi, niliongea na mzee mmoja kule kijijini akiwa na baba yake, kaniambia Anesius alikuwa na tabia ya kuwatafuta ndugu zake kokote waliko, na kilichotokea katika ajali wametoka stendi ya Magufuli, wamepanda basi linaloelekea Kibaha, wamepata ajali kwa kugongwa na lori linalosomba kokoto kubwa.
Kwa hiyo limewapiga kwa nyuma na kuwatoa barabarani na lenyewe kupinduka kwa mbele, lakini ili gari ambalo lilikuwa na watu wengi likawaua baadhi na wengine kuwajeruhi. Tunaye mwingine yuko kwenye hili ghorofa hili la Mlongazira, na leo hii tunategemea afanyiwe upasuaji. Kwa hiyo bado tuna mambo yamebanabana, na pamoja na kuombea safari njema wanaotangulia kwenda Muleba, si mimi kama mimi ninabaki kwa ajili ya Pasaka inayoanza wiki ijayo, na ni sheria kanisa huwezi kuwa nje ya kituo cha kazi, padri au askofu, kipindi cha Pasaka. Lakini kuna ndugu zangu wengine wanaosafiri pamoja na ndugu zake Anesus wa direct wanaosafiri kwenda nyumbani. Kwa hivyo tuchukue nafasi hii kufanya mchango misa, kisha baada ya hapo tuage ili tutoe nafasi ya hao wanaosafiri pamoja na gari kuanza safari, maanake Muleba ni kilomita 1400 na kwa sio padogo. Wakianza safari mapema leo, ili kama alivyoniambia kwenye simu kwamba wakifika kesho kwenye saa 6 saa 7, ili kwenye saa 10 waweze kufanya maziko pia. Nashukuru sana kwa kushirikiana nasi. Asanteni. Nia za misa.
Sadaka hii ni kwa ajili ya nia mbalimbali za misa, kwa ajili ya kuendelea kumwombea. Kwa wale ambao hamjaelewa mchango misa, ni kwa ajili ya nia mbalimbali za misa. Wanakwaya.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo. Tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani haya ndiyo ya milele.
Sala ya Buriani, tusimame. Leo tunatimiza kazi ya kuzika mwili wa mtoto ilivyo desturi ya waamini. Tunaomba kwa matumaini Mungu aufufue mwili wa mtoto huyu siku ya mwisho. Mtoto huyu alizaliwa upya kwa ubatizo. Tunasadiki kwamba amekwisha ingia katika makao ya Baba yake wa mbinguni. Nasi kwa matumaini thabiti la uzima huo tumuombe Mungu awafariji wazazi wake na jamaa zake, atufanye sote tutamani mambo ya mbinguni. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho ya hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu Anesius katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele. Raha milele mpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha milele wape e Bwana,
Na mwanga wa milele
wapumzike kwa amani. Raha milele umpe Anesius e Bwana,
na mwanga wa milele
apumzike kwa amani. Tunakimbilia
ulinzi wako Mzazi mtakatifu wa Mungu.
utunyime toba katika shida zetu, utuokoe siku zote bila ya moto. Ewe Bikira mtukufu na mwenye baraka, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita.
Masista mfuatie
Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
mwendo, tuongeze mwendo, na wengine wote tunaweza tufuate na masista, tufuatie wengine wote,
Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Tumewekewa mbele yetu moto na maji, tuchague kile ambacho tunakipenda. Tumwombe Mungu atujalie unyenyekevu, tutende yalo mema maishani mwetu. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita.
tuongeze mwendo, mwendo, mwendo.
Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele. Njia pekee ya kushinda ya ulimwengu ni kuyakabidhi maisha yetu kwa Kristo. Tudumu katika sala na kuyapuuzia mambo ya ulimwengu, Kwani yanapita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Tutafakari kwa kina maisha haya tuishiyo ni ya kupita. Dunia hii tutaiacha na vyote tulivyo navyo, tunapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani haya ndiyo ya milele.
Mzee Ludovick na mama na sister mnaweza kuaga.
Vyote tulivyo navyo twapaswa kuyatamani maisha ya mbinguni, kwani hayo ndiyo ya milele.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Misa imekwisha na kuaga tumemaliza. Ya, sasa tunamwomba Father Desiderius atoe baraka ya mwisho. Wakati tulikuwa tujamaliza kabisa.
Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu, wewe ndo asili ya baraka zote, tunakuomba ubariki safari hii, watangulie wote wanaosafiri, wafikishe salama, na hata katika kulaza mwili wa mpendwa wetu Nesnus mahali ambapo ameandaliwa kwa ajili yake, lakini roho yake, e Mungu, isikae kuzimu, bali kufikie wewe huko mbinguni. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima. Amina. Nendeni na amani ya Kristo.
Kwa sasa mwandae mwili na wale wanaosafiri mji waanze kuingia garini. Ukitoka hapa mtabado wa kusimama Kibaha, kituo cha mafuta cha Puma, ili tukamilishe. Kuna picha ilikuwa inaandaliwa, muichukue pale muandamane nayo, picha yake Nesnus. Haya, kwa hiyo wale